Yanga inaendelea kujiimarisha kabla ya kuanza kwa mechi za hatua ya makundi itakapoanzia nyumbani, na kama unataka kujua nini kinachoendelea basi ishu iko hivi. Huko kambini kwa sasa kocha Pedro Goncalves amekuja kivingine akisaka dawa ya kuwanyoosha Waarabu. Wawakilishi hao wa Tanzania katika ligi ya mabingwa Afrika imepangwa kundi B na timu tatu kutoka ukanda wa Afrika Kaskazini maarufu kama Waarabu, FAR Rabat ya Morocco, JS Kabylie ya Algeria na Al Ahly ya Misri, na itaanza kibarua wiki ijayo dhidi ya FAR Rabat visiwani Zanzibar. Katika kuhakikisha wanafanya vyema dhidi ya timu hizo za Waarabu, Pedro ambaye ni raia wa Ureno amewabana mastaa wa timu hiyo kwa mazoezi makali, kisha kinapigwa uwanjani huko akiwasilisha ombi moja muhimu kwa mabosi wa klabu hiyo. Iko hivi: kocha Pedro ameendelea kukomaa na kikosi hicho, na anachofanya kwanza ni kuendelea kuishibisha pumzi kwa stamina timu yake ikipata dozi kali inayosimamiwa na yeye mwenyewe pamoja na wasaidizi wake wawili. Young Africans inaendelea na mazoezi bila ya kocha wa viungo Tshepang Mokaila aliyerudi kwao Botswana kumuuguza mama mzazi ambaye hata hivyo alipoteza maisha na jamaa alibaki huko huko kumalizia msiba huo mzito. Hata hivyo, wakati Yanga ikiendelea kupiga hesabu namna ya kumleta kocha mpya wa viungo au kurejea kwa Mokaila, mambo hayajasimama, kwani Pedro ameendeleza kushusha dozi akiwa na wasaidizi wa Philippe Pedro na Patrick Mabedi. Jana asubuhi kikosi hicho kilirudi gym asubuhi katika mwendelezo wa mazoezi hayo na kujifua huko kwa takribani saa 2:30 wakiimarisha miili zaidi, kisha jioni kinapigwa uwanjani wakihamia eneo lingine. Uwanjani Pedro amekuwa anataka kuona mipango ya kucheza soka lao ikiendelea kuimarishwa, huku akiwa mkali akitaka kuona hesabu za kufika langoni na kufunga zinafanyika sawasawa bila uzembe. Mazoezi haya ya kucheza sana mpira yameonyesha kuwavutia zaidi wachezaji wa Yanga wakionekana kama wanaenjoy sana, huku kocha huyo na wasaidizi wake wakitaka kuona pasi zinapigwa, lakini mara mpira unapopotea unatafutwa kwa nguvu. Pedro baada ya kuwapigisha kazi wachezaji ili kupata stamina na mbinu za kuikabili FAR Rabat itakayoumana naye kwenye uwanja wa New Amaan Zanzibar Fasta, amewaomba mabosi wa timu hiyo kumtafutia mechi moja ya kirafiki wa kuwapima wachezaji kwa mazoezi waliofanya hadi sasa tangu wacheze mara ya mwisho dhidi ya KMC. Mechi hiyo mbali na kutaka kupima mazoezi hayo, lakini Pedro anataka kuwarudisha ubora wa ushindani ambao anataka uchezwe mpira mwingine tena. Hata hivyo, licha hivyo walicheza na KMC na kufungwa bao 3-2. Hesabu za Yanga ni kutaka kuondoka Jumanne ijayo Novemba 18 ili kwenda Zanzibar kuendelea na maandalizi zaidi kabla ya kukutana na AS FAR Rabat. Taarifa kutoka Yanga zinadokeza wachezaji wanne waliopo kikosini. Kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars watarejea nchini mara baada ya mechi dhidi ya Kuwait, hivyo kurejea leo, kisha kundi la pili litarejea Jumanne wakati kikosi hicho kikiondoka na wengine wawili kumalizia Jumatano. Hii ni Neli TV, endelea kutufuatilia pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Niliyekusomea taarifa hii ni mimi Lizo Sport. Wakati mwingine, bye bye.